May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto.
WEEZDOM, nimekuja hapa kwa sababu ya issue moja tu ambayo utaweza kuiweka wazi. Kumekuwa na rumors ambazo zimekuwa zikijiri sana na tetesi ambazo zimekuwa zikisema kwamba umelipwa kuweza kumchafulia jina Mr Seed. Na isitoshe pia imesemekana kwamba yani wewe ndio umechochea hii shughuli yote, hii sakata yote, kashfa ambayo inamsibu Mr Seed, yani wewe ndio mhusika mkuu kuhusiana na hii issue ambayo kiukweli ni issue ambayo imeleta nini.
Mhusika mkuu.
Kwanza, je, wewe na Mr Seed, do you guys have a beef or something?
Cha kwanza, wakati Mr Seed na Bahati walikuwa marafiki, kulikuwa na tofauti kati yangu na Bahati. Lakini mimi sijawahi kuwa na tofauti na Seed, tulikuwa marafiki. Wakati Mr Seed amekuwa na tofauti na Bahati, bado amekuwa rafiki yangu. Kwa hivyo Bahati hahusiki kwa chochote. Mr Seed is an artist like the way Jabidi is an artist, is my friend, like the way Hope Kid is my friend. Na kudhibitisha kwamba ni rafiki yangu, nilikuwa mahali one month ago, nikapata watu wakiongea kuhusu Seed vibaya, kwamba kuna msichana ambaye alienda kwa Mr Seed, Seed akalala na yeye, na ni kama
Lakini si labda nitetesi tu, unajua watu wanakuwa na nia mbaya sometime.
Si umeniita hapa nikuelezee mzazi leo.
Labda wanataka
Umeniita nikuelezee, so utaniruhusu nikuelezee. So nikapata kuna msichana ambaye anasema Seed slept with her without her consent na anaenda kumuexpose. Wale wenye walikuwa wanaongea hivyo ni watu wa industry wanajijua, na niliwaambia wote kuliko kukaa chini hapa mdiscuss nani mmoja wenyu amepigia Seed akamjulisha akajua kama ni ukweli na akamwambia. Hakuna mwenye alikuwa amefanya hivyo. Nilitoka nje mbele yao wote, nikaenda kuongea na Seed. Ulikuwa usiku sana. Nikamwambia Seed, bro, unajua dema anaitwa hivi? Akasema, namjua mazee, nimesikia story. Mazee huyo dema ananiharibia. Nikamwambia sasa mimi nimesikia anataka kukuexpose. Na mimi naweza kuadvise before kitu kama hiyo ifanyike, umtafute, umkalishe chini, umuelezee vile akakuexpose, wewe una familia, wewe una brand, vile inaweza kuharibia. So sort tu mazee, hiyo ni issue inaweza kuwa kubwa. Kutoka hapo Mr Seed kitu alifanya, badala ya kwenda kusort, alitafuta huyo msichana akamwambia, wewe hujaacha kuongea bado, WEEZDOM amenipigia simu. Mimi nimekuchanua tu kama ndugu yangu.
Kwa hivyo wewe ulipoongea na demu ulienda kumwambia Seed?
Si kuongea na dem, mzazi nisikize.
Aliongea na Seed peke yake.
Mimi niliongea,
Aliongea na Seed peke yake.
Okay.
mimi sijui dem mimi. Seed kama simjui.
Oh, demu mjui wewe?
So dem vile aliambiwa kunihusu, akanitafuta, naweza kuonyesha hata chats niko nazo. Akanitusi sana, akaniuliza inakuhusu nini mimi kulala na Seed? Unaenda kumwambia nini? Alilala na mimi akaniblock na iko hivyo na hufai kuingililia because this is a rape case. And when she said that, mimi tangu hiyo siku nikaachana na hiyo story.
Je, aliripoti police station?
Sitaki kujua mimi kunihusu, mimi niliachana nayo hivyo sababu hainihusu. Mimi nikaachia hapo. Fast forward. Juzi dem nadhani akaenda kwa The Star newspaper. Alipofika huko wakamwambia hawawezi publish story haina evidence. So lazima wakuwe na evidence. Wakapigia Seed, Seed hakushika simu. Usisahau dem ako hapo na journalists. Akasema siku ambayo mimi nilishikwa kulikuwa na rafiki ya Seed kwa ile nyumba ambaye ni msanii wake anaitwa Ndume. Akaambiwa, basi mpigie huyo tuone. Ndume kupigiwa simu, first thing mi nilisikia hiyo voice call ilikuwa inasambaa kwa WhatsApp groups na iko kwa blogs hata saa hizi. Kitu ya kwanza anaambiwa msichana, anamwambia wewe ni msichana mgani huku kuna kujanga wasichana wengi, ulikuwa umevaa aje? So he didn't know anarekodiwa na media. So akaongea akakubali, anajua dem alilala huko na
Lakini Seed hakupatikana siku hiyo. Hakushika simu.
sasa mzazi
Nakusikia Ndume ndio anaongea, Seed hakupatikana.
yeah. Ndume akasema mimi mazee najua hiyo story na but please usi expose Seed, utammaliza na ukimmaliza umenimaliza. So media ikapata nini? Nyinyi ni journalists. Media ikapata nini?
Story scoop, eh?
Evidence. Sawa. Wakapublish story kwa gazeti, lakini Ndume hata kwenye hiyo voice call ananitaja, anasema wakati mimi nilijua hiyo story alijua tu itatoka. Mimi inanihusu aje kuhusu mtu kulala na msichana alafu apatikane?
Unajua mzazi, hii gospel mahali imefika saa hizi, inahitajika mtu akipatikana kwa shida, tuache kublame shetani, tuache kublame marafiki, tuache kublame mtu yoyote. Kila mtu abebe msalaba yake. Saizi natukanwa na Wakenya kila mahali, ati ni mimi nimeexpose Mr. Seed, na mimi nilimpigia simu kama ndugu yake kumchanua, lakini saa hizi anataka ni mimi nikufe kifo yake, na yeye amepatikana kwa shida yake. Na wacha nikuambie mimi nimechoka na Mr.
Pole sana.
Seed, na nilichoka kwa sababu anaishi na sympathy. Amezoea kutrend na kiki za sympathy. Sasa inafika mahali anapatikana na ya ukweli, anataka kutrend na mimi. Ringtone mwenyewe muulize. Ringtone ni legend, hata kama watu wanamdharau. Alikuwa anatetea Seed juzi.
Muda ukiruhusu tutamtafuta.
Saa hizi Ringtone aliacha. Hawezi tetea Seed sababu alijua ukweli.
By the way, kwa nini hamtetei?
Hawezi mtetea kwa sababu ashajua ukweli.
Mmenyamaza by the way.
Nitamtafuta Ringtone.
Mimi nataka kukuuliza swali lingine kwa sababu niko na uchungu sana.
Ngoja.
Sasa natukana na Wakenya kila mahali kuhusu shida
Pole sana.
Pole WEEZDOM.
ambayo hainihusu mimi.
Pole sana. Pole sana.
Sasa
Kabla hujaingia walisema kwamba umelipwa kumharibia jina.
Kuweza kutoa story, na pia ni Mo mwenyewe mke wake Seed aka confirm pia eti you're part of the, wewe ndiye ambaye it's allegedly to your story.
Ilisemekana kwamba
kitu yenye inanifanya niudhike ni kwa sababu bibi ya Seed anaweza kuochiwa na Seed aseme mimi nimelipwa. Nataka kuuliza swali saa hizi. Nataka kuuliza swali lingine. Sababu Seed ana msichana mwingine anaitwa Sonia kwa Mombasa. Alimzalisha 4 years ago. Na huyo msichana anashindanga akiteta. Ile siku huyo msichana atatokea kwa media, atasema ni nani? Atasema ni Daddy Owen ama atasema ni Jimmy Gait ama atasema ni Moji. It's the high time aache kuwekelea watu mizigo yake.
Wow.
Unanipata? Sababu saa hizi mimi brand yangu inaumia.
Nafikiri
Niko hapa na uchungu mwingi sana.
pole.
Napigiwa simu hadi na mama yangu mzazi
Pole WEEZDOM.
Pole.
kutoka nyumbani kuniuliza story ambayo hainihusu.
Pole WEEZDOM. Pole.
Nina uchungu sana.
Pole sana.
Pole.
Hebu tuende kwa break ya burudani kidogo alafu tutarudi. Nafikiri itakuwa vizuri pia tutamtafuta Seed wakati labda muda ukiruhusu. Kwa sababu hii issue ni very deep. But kwanza msikilizaji, tuko kwenye Mambo Mseto na kiukweli leo ni siku ambayo imekuwa moja tofauti sana. WEEZDOM ameongea kwa hisia sana na kulia kwa sababu kiukweli kwa siku chache ambazo zimepita, yani gumzo limekuwa WEEZDOM kwamba anataka kumwangusha Mr.
Ya moyo.
Seed, na WEEZDOM amekuja hapa kuweka mambo sawa. Tutamtafuta Mr. Seed pia tuweze kujua hali halisi ni ipi.
Kuona, yes.
Mimi nataka mtafute Ringtone mumuulize kwa nini aliacha kumsupport.
Nafikiri tutafanya kesho kwenye Mseto Extra kumtafuta Ringtone aweze kuweka wazi hii issue. Lazima tuweze kujua issue nini na pia Mr. Seed. Lakini kwa sababu ya muda, mimi ningependa kuuliza swali moja tu, WEEZDOM. Suluhisho la hii issue yote ni gani?
Mimi mzazi, mimi sichukii mtu. Na mimi hii season imekuwa season yangu ya kusamehea kila mtu. Na Guardian Angel ni witness. Watu washaona tangu niimbe na Guardian Angel Better Man hatujawahi onekana tena pamoja. Sababu sijawahi elewa tulitofautiana wapi. Lakini hii season si kusameheana na Bahati peke yake. Guardian Angel muulize, nilimtafuta na sasa hiyo sijui nilimfanyia nini. Lakini nikamwambia bro, kama nishai kukosea naomba unisamee. Na si yeye peke yake, hata wengine sio wasanii, wengine hata ni watu wa mtaani tu. So mimi sina issue na mtu. Na solution ya hii kitu ni moja. Kama wewe ni gospel artist, umepatikana na shida yako, wacha kuanza kushikanisha watu wengine kwa shida yako, beba msalaba yako. Na saa hizi haina solution nyingine, ni Seed akubali ameteleza. Na kitu ya kwanza arepent kwa Mungu. Kitu ya pili aombe huyo msichana msamaha. Kitu ya tatu aniombe msamaha kwa sababu ya kuniweka kwa kitu ambayo hainihusu.
Okay.
Nitarudiaje kusacrificewa kwa sababu naonekana nina urafiki na Bahati? Sijarudiana na Bahati peke yake, nimerudiana na watu wengi wenye siku wanaongea nao. Na hii issue haihusu Bahati.
Okay.
Mimi nashangaa Seed anarudi anasema nimelipwa na DJ Sadic.
Sadiq tena naingilia kwa story tena.
DJ Sadic anaingililia wapi? Mtu amepatikana na shida yake, asolve shida yake. Na tuachane na hii gospel ya kuteteana ati tuombeane.
Okay.
Mimi siwezi sema ati tuombeane wakati mtu ako kwa shida na yeye mwenyewe hajakiri na hajakubali ako kwa shida. Hata ukimwombea umsaidii, akubali tu makosa yake.
Alright. Asante sana WEEZDOM kwa kuweza kuweka wazi. Nafikiri story tutaiendeleza. Tutaendelea kumtafuta Ringtone, Mr.
Ringtone, Mr. Seed mwenyewe.
Seed tuweze kujua hali halisi.
Yes.
Asante sana kwa kuja hapa kwenye Mambo Mseto, WEEZDOM.
Pamoja.